Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mdogo wangu Daktari Mohamed Ali Suleiman, swali lake nambari 114 lenye kifungu A na B kama ifuatavyo. A. Serikali inatumia fomu ya upimaji utendaji kazi, yani performance appraisal form, kuwapimia watumishi wa taasisi za umma hapa Zanzibar, na utekelezaji wake umeanza tangu mwezi Novemba 2019 hadi sasa unaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli sasa ni muda mwafaka wa kuja na mfumo wa kielektroniki wa upimaji utendaji kazi, yani performance appraisal, ili kuongeza ufanisi katika taasisi zetu. Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora inaimarisha fomu hiyo kwa kuitoa katika mfumo wa manual na kuwa wa kidijitali ili iunganishwe na biometric za mahudhurio na kutoa matokeo halisi tofauti na ilivyo hivi sasa ambapo maksi hutolewa na kiongozi husika kwa namna anavyohisi yeye inafaa zaidi.
Mheshimiwa Dr. Mohamed.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, na nimpongeze kaka yangu kwa majibu mazuri na mwalimu mstaafu. Mheshimiwa Naibu Spika, kaka yangu hataki kuitwa mwalimu mstaafu, lakini jana alikuwa anapitia kamusi. Mwalimu mstaafu ni yule ambaye ametoka rasmi kwenye payroll ya serikali, na nadhani yeye ametoka kwenye payroll ya serikali kama mwalimu. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kuuliza swali moja la nyongeza lenye kipengele A na B, kwa sababu nimeona kwenye serikali iko katika hatua za kuja na mfumo mpya ambao ni PEPMIS, Public Employee Performance Management Information System. Je, serikali imefikia hatua gani katika mfumo huu ambao ni wa kielektroniki inayokuja nao? Na je, umiliki wa mfumo huu ni wa nani? Ni wa serikali ama ni wa kampuni binafsi? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimjibu mdogo wangu Daktari Mohamed Ali Suleiman. Kwanza lile neno lake la utangulizi kwamba katizama kwenye kamusi kwamba ni yule ambaye ameondokana na utumishi wa serikali, lakini mimi mpaka leo ni waziri, ni mtumishi wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa hivyo bado nimo na sijatolewa kwenye muundo wa utumishi, sijatolewa kwenye serikali, kwenye ajira za serikali. Baada ya majibu hayo ya utangulizi, sasa namjibu mheshimiwa kwamba mamlaka ya serikali mtandao ndio imepewa jukumu ya kusimamia swala haya ya mifumo, na hii itakuwa ni mali ya serikali mtandao. Kwa hivyo tusio na mashaka, linaratibiwa vizuri na tunafika hatua nzuri sasa hivi. Karibu taasisi nyingi sana sasa hivi zimeshakuwa zinaunganishwa, na tunatarajia tukija katika kipindi kifupi kijacho kwamba serikali nzima itakuwa katika utaratibu wa serikali mtandao.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.